Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, kupitia ile kamati ambayo inasimamia mashindano ya ligi kuu ya NBC, siku ya leo wameweza kukaa na kuweza kutoa ile orodha ya wachezaji ambao waliweza kucheza msimu wa mwaka 2023-2024 kuwania tuzo tofauti tofauti. Sote tunafahamu katika tuzo ambazo zinatolewa na bodi ya ligi kuu ya NBC, basi kwa upande mwingine tunaona kuna kuwaga na tuzo ya mchezaji bora wa msimu, bila kusahau kuna tuzo ya mchezaji ambaye amecheza vizuri katika eneo la beki, bila kusahau tuzo ya golikipa bora, kuna tuzo ya kocha bora, bila kusahau kuna tuzo ya kiungo bora. Kwa hiyo kupitia kamati imeweza kuwachagua wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kufanya vizuri na kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo tofauti tofauti, ambapo tuzo hizi zinatolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, bila kusahau kuna tuzo ya kocha bora ambaye amefanya vizuri. Sasa tuzo hizi zimeweza kugawanyika katika mashindano tofauti tofauti. Kuna mashindano ya kombe la CRDB Sport Federation Cup ama FA, bila kusahau kwa upande mwingine kuna tuzo ambazo zinatolewa ni tuzo zile ambazo kwa wale wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa upande wa wanawake. Sasa sisi tutakwenda kuangalia tuzo ambazo zimeweza kutangazwa kwa upande wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine ngoja tukakusomee ile orodha ya wachezaji ambao wameingia katika vinyang'anyiro tofauti tofauti, kisha wewe katika comment utatuambia ni nani ambaye anastahili kushinda tuzo hiyo katika zile tuzo ambazo zimeweza kutangazwa na TFF. Tukianza kuanzia katika eneo la nyuma, yani kuna tuzo ya golikipa bora, ambapo tuzo ya golikipa bora wanaowania ni magolikipa watatu. Golikipa wa kwanza ambaye TFF wameweza kumchagua ni Djigui Diarra kutokea katika klabu ya soka ya Yanga, raia wa Mali. Golikipa wa pili ni Ley Matampi kutokea Kongo ambaye alikuwa Coastal Union ya Tanga. Golikipa wa tatu ni Ayoub Lakred kutokea Simba Sports Club. Nani anayestahili kuwa golikipa bora katika magolikipa hawa? Kwa hiyo hawa ndio magolikipa watatu ambao wanania tuzo ya golikipa bora katika ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika. Kwa hiyo katika comment hapo nani anayestahili kuwa golikipa bora. Lakini kuna tuzo ya beki bora ambapo sote tunafahamu mabeki watatu ambao wameweza kuingia. Beki wa kwanza ni Kouassi Yao Attohoula, huyu ni fullback namba 2 wa Yanga, raia wa Ivory Coast. Kuna Ibrahim Hamad Bacca kutokea Young Africans, raia wa Tanzania, na Mohamed Hussein kutokea Simba Sports Club, raia wa Tanzania. Kwa ndio mabeki watatu ambao mmoja wapo atakwenda kushinda tuzo ya beki bora. Kwa hiyo tuambie neno la comment hapo, nani anayestahili kuchukua tuzo ya beki bora kwa msimu uliomalizika. Lakini kuna tuzo ya kiungo bora wa msimu ambapo kwa upande mwingine wachezaji wanaowania tuzo bora ya msimu ni Faisal Salum, mchezaji wa Azam Football Club, Kipre Junior, mchezaji ambaye alikuwa Azam, ambaye kwa sasa Azam wameweza kumuuza, lakini mchezaji mwingine ni Stephane Aziz Ki kutokea katika klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia nani anayestahili kuchukua tuzo ya kiungo bora msimu uliomalizika katika wachezaji hao watatu. Lakini tuzo nyingine kwa upande wa wachezaji ni tuzo ya mchezaji bora. Hapa wameweza kuingia wachezaji 8 ambao mmoja wapo atakwenda kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Mchezaji wa kwanza ni Stephane Aziz Ki wa Yanga Sports Club, mchezaji wa pili ni Faisal Salum, mchezaji wa Azam, mchezaji wa tatu ni Kipre Junior, mchezaji wa Azam, mchezaji wa nne ni Djigui Diarra, golikipa wa Yanga Sports Club, mchezaji wa tano ni Ley Matampi, golikipa wa Coastal, mchezaji wa sita ni Kouassi Yao Attohoula, mchezaji wa Yanga, mchezaji wa saba ni Ibrahim Hamad Bacca, mchezaji wa Yanga Sports Club, na mchezaji wa mwisho ambaye anania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika ni Mohamed Hussein wa Simba Sports Club. Kwa hiyo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako nani anayestahili kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2023-2024. Kumbuka mchezaji bora wa msimu uliomalizika ule 2022-2023 alishinda Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwa sasa anatafutwa most valuable player ama MVP wa ligi kuu ya NBC kwa msimu uliomalizika. Kwa hiyo comment hapo nani anastahili kushinda tuzo hii katika wachezaji hao nane ambao wameweza kuchaguliwa na TFF. Lakini kuna tuzo ya kocha bora ambaye kwa upande mwingine ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo TFF wameona pia waweze kumtafuta kocha bora wa msimu.
Kocha ambaye anawania wa kwanza ni David Ouma, huyu ni kocha wa Coastal Union ya Tanga. Kocha wa pili ni kocha Bruno Ferri, huyu ni kocha wa Azam, na kocha wa mwisho ni Miguel Gamondi, kocha wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hapo TFF wameweza kuacha maswali, je, nani anastahili kushinda tuzo ya kocha bora wa msimu? Kwa hiyo kama Mtanzania, tuambie mapendekezo yako katika eneo la comment, ni nani anastahili kushinda tuzo ya kocha bora, golikipa bora, beki bora, kiungo bora na mchezaji bora wa msimu. Kwa hiyo comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.